Ndogo inayotengwa na serikali kwa wakala wa barabara nchini TANROADS imetajwa kuwa ni chanzo cha wakandarasi kushindwa kufanya kazi kwa muda stahiki na hivyo kuchangia ucheleweshwaji wa kukamilisha shughuli za sekta ya miundombinu. Sheila Mkumba anafafanuzi zaidi.
Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Crispianus Sako amesema hali hiyo inasababisha serikali kuingia gharama ya kulipa riba.
Katika mwaka huu wa fedha wa 2015/16 mahitaji yetu halisi ikiwa ni pamoja na malipo ya madeni ilikuwa ni shilingi trilioni 1.7, lakini hela ambayo tulitengewa kama nilivyosema ni bilioni 302 tu. Hali hii imesababisha sisi kuwa na madai au madeni ambayo kwa sasa hivi yamefikia shilingi trilioni 1.047. Lakini la pili, pamoja na kwamba budget ni ndogo, hata hiyo budget ndogo huwa haiji kwa wakati. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha hatukupata hela yoyote tangu Julai hadi Disemba. Uletaji wa fedha haukuwa kama ilivyotegemewa, kwa hiyo kazi nyingi zilichelewa, na hiyo vile vile ilisababisha mwongozo kutoka upande wa wakala, upande wa Road Fund wa sisi kuanza procurement ya kazi za mwaka huu kuchelewa.
Hayo yamewasilishwa kwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa wakati akizungumza na watumishi wa TANROADS. Profesa Mbarawa amesema kila mtumishi anatakiwa kuwajibika katika nafasi yake, kwani hatua za uwajibishaji zitachukuliwa kwa wasiokamilisha majukumu yao kwa muda uliopangwa.
Simamia barabara, ukianzia kwenye michoro unachora kwa uangalifu mkubwa kwa maslahi ya nchi. Ukisimamia unasimamia as a professional engineer kwa maslahi ya nchi. Hapa hakutokuwa na maneno. Hapa kila mtu atabeba msalaba wake. It's very clear. Wala sitaki kuwa na utata kwenye hili. Nikipata ripoti nitawaambia watu wachunguze, kama umefanya hilo kosa, kwanza tunakupiga nidhamu unaondoka, halafu vile tunakufungulia mashtaka. Huwezi tu kwa sababu umefanya kosa tukuachie tu. Kumbuka ile ni taxpayer money, wa Tanzania wanalipa hiyo hela.
Mbali na hilo, Profesa Mbarawa amewataka viongozi hao kuwa na uwazi katika kutekeleza majukumu yao kwa watumishi wa chini na kuzingatia uadilifu.
Kuwe na uwazi baina ya uongozi wa juu, top management, na watu wa chini. Mkifanya hivyo ndio mutaweza kuwashika hasa watu wa chini. Kama kila kitu itakuwa watu wa chini hawajui nini kinachoendelea, kini kinafanyika, kwa vile hata hiyo performance yenyewe haitapatikana. Hata kama pesa hazijaja, lazima na hao waelewe mwaka huu tumepata hichi kwa sababu hii na hii na hii. Lakini sasa mtakaa mtasema serikali haitupi hela, haitupi hela. Sio sahihi. Lazima kuwe na uwazi katika mambo mnayotenda. Mkifanya hivyo performance itapatikana.
Wakala wa barabara nchini ndio wenye dhamana ya kusimamia matengenezo na maendeleo ya barabara zote nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.